Asante mke. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, mwangu za kazi.
Safi, vipi hapo?
Safi, karibu.
Unajua mke wangu, ni miaka mingi sasa hivi imepita.
Kweli.
Na ukiangalia hatujabahatika kupata hata mtoto.
Ndio.
Sasa wewe unalionaje mke wangu?
Lakini mambo mengine tunamwachia tu Mwenyezi Mungu sababu tumeshajitahidi tujitahidivyo. Kwa hiyo nadhani kilio chetu anakisikia Mwenyezi Mungu.
Sawa, mimi nimekuelewa mke wangu. Najua kwamba najua jitihada zako jinsi ulivyokuwa umehangaika. Umejitahidi sana hospitali, lakini Mungu mwenyewe nadhani haja kuruzuku kupata mtoto.
Ndio. Ibada. Fanya sana ibada mume wangu.
Sawa sawa.
Nadhani Mwenyezi Mungu anatusikia ipo kwa ajili yetu sisi wanadamu.
Sawa sawa.
Tukimtanguliza Mungu mbele na imani, inshallah kwa jina la Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata familia. Au unalionaje mume wangu?
Mimi nimekuelewa mke wangu. Cha msingi ni kukazana kufanya ibada sasa zile za usiku.
Inshallah. Kweli.
Unaposimama kuswali, kumwomba Mwenyezi Mungu zile swala za usiku, zile ndio Mwenyezi Mungu anasema anakushushia baraka. Wale madrasa eh? Sawa basi, jitahidi bwana. Kila la heri mke wangu, eh. Soma mke wangu.
Sasa hiyo si ni kazi ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ni kazi ya Allah. Allah ndo anayepanga, nimjalie huyu nikamnyima huyu. Sasa inakuwaje waingilie kazi ya Muumba? Mungu bado hajaamua kukujalia. Akiamua kukujalia utapata mtoto. Na cha kukusii ni kwamba fanya ibada usiku na mchana, muombe Mwenyezi Mungu akujalie mtoto. Je, mumeo naye ana swali? Sasa cha kukwambia, jitahidini suna za usiku, ombeni sana na muombe Mwenyezi Mungu, msije mkakufuru. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa basi, mimi nitakusaidia kitu kimoja. Una dawa za kisuna, nitakusaidia ujaribu, labda kwa kudra za Mwenyezi Mungu inshallah atakujalia mtoto. Anayeombwa ni Allah, hakuna kitu kingine. Karibu sana. Haya, karibu sana. Karibu eh. Asante. Nisalimie mumeo. Haya, asante.
Madrasa. Kaka. Madrasa. Wewe ni hata aibu. Hata huko madrasa kwenyewe unakoenda. Wenzio wanakuja na watoto wao. Unaona kabisa hata mtaani watoto wao. Wewe ulikuwa hapo kwa. Huu mwaka wa 5 sio wa 7. Tunaishi humu ndani. Hakuna mtoto, hakuna ni hivi hata kaka kweli hivi kweli ana akili kweli? Wewe na mume wako mna akili kweli? Eh? Mna akili? Nakuuliza wewe ulinikodolea macho kama mjusi. Eh? Sio na wewe mbona mjibu? Wewe nimekaa chini na wewe tukaongea. Mengi nimekwambia. Kwa nini hutaki kusikia? Eh? Eti wewe mwanamke, wewe ni mwanamke gani eti? Wewe unafurahi kweli kutokuwa na mtoto? Unafurahi na wewe kabisa umeridhika, unaweka mguu juu. Umekaa kwenye kiti, unatingisha tumbo. Unajisikia raha, unakula, unalala. Maisha yanaenda, yaani huna shida, si ndio? Sasa nakwambiaje? Wewe kama yule mwanaume umemshika akili, mimi ndo mdogo mtu na mimi ndo wifi yako. Sio kwa nataka wifi, ndio mtawale yule akili. Sasa nakwambiaje? Wewe na huyo mume wako tutaeleweka undani. Tajulikana mume nani mke nani. Mimi ndo wifi yako, mwingine fotokopi. Ukitaka kuona wifi hafai, tafuta mwingine. Nimemaliza. Tena leo hakuna kula humo ndani. Utaleta ujinga. Watoto tunatafuta vitu mama yetu ametuachia, wao unakuja unakalia kitu hichi kitu unakalia hiki kitu mtoto akae hapa. Ngoja, kwanza nimeshanikera mnikera. Ujinga ujinga tu hapa.
Kama ilivyokuwa desturi yetu, kipindi kama hichi lazima tukutane.
Ndio.
Chivule,
Ndio mkuu.
nipe taarifa.
Mkuu, wote tumefika kwenye kikao na hakuna ambaye amekosa. Hiyo ndio taarifa.
Nimefurahi sana. Nimefurahi. Chiguna, ndivyo mkuu, sogelaga. Nafikiri unakumbuka mila na desturi zetu. Ndio mkuu. Inabidi mkeo aingie kwenye chama. Lengo na madhumuni nafikiri unalijua. Ndio mkuu. Unakumbuka vizuri. Ndio mkuu. Umenifurahisha. Ninakupa siku 7. Ninakupa siku 7. Nafikiri unanielewa Bedui ninavyofanya. Ndio mkuu. Hizi siku 7 inahitajika mkeo aingie kwenye chama. Ikishindikana hapo nitakutoa wewe mwenyewe. Sitaki masiala katika kazi. Sawa mkuu. Ifanye masiala. Unajua mke wangu, katika huu ulimwengu hutakiwi uishi kizembe. Nafikiri unaofahamu ulimwengu. Hata nzi anakwambia ukijua huku, wenzio wanajua huku. Sawa mke wangu.
Mume wangu, unakwenda wapi mume wangu? Eh? Ukizingatia wewe ni ustazi mkubwa katika mtaa huu.
Unajua kwa nini nikwambie? Wewe macho yako bado mateke. Alafu nikwambie kitu. Hakuna sehemu yoyote vikakosa vitu kama vile. Ila sema wewe hujui tu. Wewe mtoto mdogo. Mimi nakwambia mke wangu.
Mume wangu. Japokuwa naambia sijui, lakini ule ni ushirikina. Eh? Mume wangu, vile vitu ndani vya nini? Eh?
Sasa sikia nikwambie mke wangu, nikuondoe hofu. Vile ni vitu vidogo. Ni vitu vidogo vidogo tu kabisa. Yaani vidogo kabisa, ila kuna vitu vikubwa.
Wewe ustazi mkubwa, hiyo ni kinga tosha. Hivi ukiamini kitabu chako kweli mume wangu? Mpaka ukachukua ushirikina uweke ndani, wewe kitabu ukiamini? Eh?
Mimi nafikiri mke wangu unashindwa kunielewa. Umeelewa? Sikiliza nikwambie mke wangu, hapa mtaani, si ndio? Katika huu mji kujilinda ni vitu vizuri.
Kila kitu ni cha kujilinda tu. Ni cha kujilinda tu. Ila sema we mate yako bado mateke. Mkubwa kiumri lakini macho yako bado mateke. Kwa hiyo macho yako yanatakiwa yakomae, yakomazwe. Ila kuna vitu vikubwa vipo. Au unataka nikuonyeshe mke wangu? Unaogopa? Sasa vile vitu vidogo tu unasema ushirikina. Yaani nikikuonyesha vitu vikubwa itakuwaje? Itakuwaje? Kile kitu kidogo tu mke wangu kile. Sasa mke wangu mimi nakwambia hivi, usiwe na wasiwasi. Ondoa shaka. Ondoa shaka. Ni kweli mimi ustazi. Sawa? Lakini aliingiliani, mimi najilinda. Sawa mke wangu? Usiwe na wasiwasi kabisa juu ya hayo. Shaka ondoa mama watoto, sawa? Umenielewa? Shaka ondoa. Na wala usiogope.
Sawa.
Basi sawa, nashukuru mke wangu. Kama umenielewa, nafurahi mimi mumeo. Asante sana. Usiogope mke wangu, ondoa shaka. Wasiwasi wa nini? Lazima tujilinde huu mji, hii dunia.
Haya, nimekuelewa mume wangu.
Umenielewa? Basi kama umenielewa mimi nashukuru mke wangu. Asante sana.
Rafiki yangu nimekuja unisaidie, nahitaji mtoto.
Sawa, nitakusaidia. Je, upo tayari?
Nipo tayari na ndio maana nimefika hapo, nisaidie nipate mtoto.
Upo tayari kuwa mchawi?
Kuwa mchawi?
Ndio.
Astaghfirullah lazim. Astaghfirullah. Kuwa mchawi mimi? Ina maana na wewe uko pamoja na Jasmine?
Nikuulize kitu. Unamhitaji mtoto?
Sipo tayari kutoka kwenye imani yangu. Imani yangu hairuhusu.
Sio kwamba utakapokuwa mchawi utakuwa umeondoka kwenye imani yako. Hapana, itabaki kuwa kimvuli, ila hakuna mtu yote atakayejua kwamba wewe uko vipi. Wewe uone ukija hapo nakuta mimi nacheza na wanangu, una miaka mingapi? Je, akikuacha utasema amekuonea? Utaishia kutamani hivyo hivyo watoto wa wenzio. Sina lingine zaidi ya hapo.
Sawa, sijui nikafikiria. Lakini sawa, inshallah mimi naenda.
Haya, Mungu akipenda.
Basi sawa mke wangu. Unajua hata jana nilipokuwa nimeenda Kariakoo niliupata mswala kule, nilikuwa na mswala vizuri kabisa. Sema ule utakufaa. Eh? Nitajitahidi kwa sababu nisema nilikuwa nataka niuchukue. Ila sijui kitu gani ambacho kilifanya nikasahau. Lakini usijali. Eti. Sawa, nitajitahidi mke wangu. Jasmine bwana. Kaenda wapi? Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo maana leo sijamuona. Naam, mke wangu. Kitu gani kitu mke wangu? Jasmine? Unajua mke wangu hapo kidogo umenichanganya. Jasmine ni kitu gani ambacho wewe anakulazimisha ukifanya ambacho wewe ukihitaji? Unajua mimi ni mume na wewe ni mke wangu. Kwa hiyo mambo ya kifamilia mimi ndo natakiwa nimalize mapema sana. Sawa.
Ameniita mbona kama Jasmini
Mke wangu. Mbona usiku hivi?
Nimesikia Jasmini ameniita. Lakini cha ajabu amelala.
Yasmini?
Ndiyo Jasmini.
Utakuwa ulikuwa unaota.
Takuwa basi na.
Twende kalale bwana.
Leo ni siku ya kikao na inabidi tukutane, na zimebaki siku mbili tu. Kakako inabidi atimize kile ambacho aliahidi, maana naona anakwenda tofauti na makubaliano yetu. Sasa ndani ya hizo siku mbili nataka majibu yanayojitosheleza, na nafikiri mnamfahamu mzee jinsi alivyo. Akisema kitu huwa anakitimiza. Yeye huwaga hazungumzi wala hasemi kinyume na kile ambacho tulikubaliana. Anatimiza sheria. Mzee Bedui hana masiara, na ni huu utawala haurudi nyuma na hakuna msamaha. Kaka yako asipolifanya hili, lazima yeye ahusike na sadaka.
Unajua nini kaka? Tatizo ni mke wake. Unajua hata mimi kunifuata mara mbili. Nimejaribu, nimejaribu, nimejaribu lakini wapi? Lakini kwa safari hii nakuahidi na kuhakikishia tuko pamoja.
Mimi tafurahi siku hiyo tutakapokula nyama.
Hamna.
Hakuna kurudi nyuma.
Mi yani tujaribu tu, kama tutaweza. Ikishindikana tumchukue wifi tu mwenyewe. Kwa sababu yule ndo ngumu kuelewa.
Haina shida. Mimi na shida gani? Mimi natimiza.
Kama itakuwa imeshindikana yeye kutimiza lengo letu, kumchukua yeye.
Kwa hiyo unakubali?
Ndiyo, kwa hiyo niko tayari.
Msikia unachokisema?
Ndiyo, nimemsikia.
Chiguna, ndio mkuu. Nilikupa siku 7. Sasa zimebaki siku 2. Hakuna chochote kinachoendelea. Chivule.
Ndio mkuu.
Hii kazi itabidi nikupe wewe uisimamie.
Nitaifanya.
Safi sana, safi sana. Kwa sababu naona hawa wanaleta mchezo. Wewe dada mtu.
Ndio.
Inakuwaje mpaka mambo hayafanikishi?
Imani yake mkuu ndio inatufanya tushindwe kufanya kazi yetu.
Imani yake? Mbona sikuelewi? Chiguna. Ndio mkuu. Katika hizi siku 2 ambazo zilizobaki. Sawa? Nakuongezea Chivule. Nataka mjitahidi mke wako ajiunge katika chama chetu. Lengo na madhumuni, stop, tumepungukiwa na vifaa. Chivule, ndio, hebu watajie vifaa ambavyo vilivyopungua.
Kweli mkuu, store hamna vifaa. Tunahitaji mafuta, tunahitaji miguu ya watoto, tunahitaji macho ya watoto, tunahitaji mikono ya watoto ili kufanikisha ndege zetu ziweze kuruka.
Yaani mafuta yaliyobaki ni ya kusafiria mimi leo tu. Sasa hapa tunafanya vipi? Na wewe unaleta masiala. Inabidi mkeo aingie kwenye chama atuletee spare. Sawa. Acha kuleta masiala. Sawa. Safi sana, safi, safi. Nimefurahi.
Mke wangu, nina mazungumzo kidogo. Sasa hivi unajua mama kabla Pia. Hey, hello. Ah, vipi hali? Ah, safi. Sasa hivi? Ah, sawa unanipata? Haya. Unajua mke wangu? Bwana hapa nitakuja kuipa. Ah, usijali. Kwa mimi nitakuja. Ah, sawa. Inawezekana hii simu ni muhimu sana. Haya. Basi sawa baadaye.
Mimi na jambo nataka nikueleze.
Jambo gani?
Kabla sijakueleza, naomba uniahidi.
Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mambo mangapi tumefanya mimi na wewe? Na tumefanya siri.
Siri hii naomba baina yangu mimi na wewe. Mimi bwana, nataka nijitoe kwenye chama.
Ndio. Unajua, yani sikutegemea kama ungeweza kuniambia kitu kama hicho. Yaani mimi mwenyewe yani nilikuwa nafikiria swala kama lako kwamba nijitoe katika ile chama. Kwa sababu mpaka sasa hivi yani nashindwa naanzaje kumwingia mke wangu, kwenda kumwambia na kumuingiza katika mambo yangu.
Ni swala unajua lilokupa ni zito sana.
Ah, ndugu yangu.
Swala kubwa.
Alafu hivi mimi naanzaje kumuingiza mke wangu pale, alafu nizae mtoto? Yule mtoto kuna maana gani ya kuzaa?
Yule mambo tunayofanya hata dini hairuhusu.
Kabisa. Mimi mwenyewe nalifahamu litakayotokea, mimi niko tayari. Kama litakavyokuwa, kama yule mzee atasema mimi nataka kuniua, kama anataka kunitumbukiza katika chupa zile adhabu zake, mimi niko tayari kwa lolote, lakini siko tayari kumuingiza mke wangu katika jambo.
Sasa
Ndio.
leo tuna kikao.
Hiyo taarifa mimi ninayo na nilishaipata. Kwa hiyo cha msingi ni siri tu kati ya mimi na wewe basi.
Basi sawa.
Basi sawa ndugu yangu.
Haina shida.
Sawa basi, haina shida ndugu yangu.
Ehe, mwanangu, za huko kwenu?
Na huko mama si nzuri sana.
Kwanza mpaka saa 2 hii. Kwako unarudi saa ngapi?
Mama, naogopa nyumbani kwangu kuna mauzauza.
Mauzauza?
Ndiyo mama.
Mauzauza gani?
Bibi yangu ananisumbua, kwanza anataka mtoto. Pili, kuna siku nilikuwa napanga panga vyombo jikoni. Ghafla nikaona makabati yanagongana gongana, milango inatikiswa, nikawa tafalani.
Ah.
Baada ya kugeuka hivi sikuona mtu anayefanya hivyo. Niliangaza kote lakini sikuona mtu anayefanya hivyo.
Kwa hiyo mwanangu umeshaanza kutoka kwenye imani yako.
Hapana mama.
Ehe. Si ajabu upepo tu ulikuwa unavuma huko, makabati yamegongana, tayari umeshaingia kwenye mambo ya uchawi. Mwanangu, hivi una swali kweli wewe?
Hapana mama. Isitoshe, mume wangu aliniambia kwamba mama yake kabla ya kufa alimwambia kama ataoa mke akitaka apate mtoto ni lazima aingie kwenye imani ya ushirikina.
Mume wako alikuwa anakupa imani tu, ameona unasubiria mtoto muda mrefu akupe moyo. Mwanangu, usiumbe kwenye imani yako.
Mama, mpaka nalala usiku wa manane nasikia anaitwa jina langu na natoka sioni mtu anayeniita mama.
Ndio maana nakwambia umeshaanza kutoka kwenye imani yako. Umeshaanza kuweka mambo ya mauzauza, mauzauza.
Hapana.
Umelala unaota unaitwa. Mwanangu, swali. Mwachie Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote. Mtoto analeta Mungu, baraka analeta Mungu. Habari ya kuimba kwenye imani acha. Hey, nenda kaangalia chakula huko ule, urudi kwa mume wako.
Hapana mama, mimi siwezi bwana.
Mimi mbona nimeweza?
Ah, mama hapana.
Taratibu, mbona mimi nimeweza? Wewe unajua ilipotokea? Si ndio nakufahamisha sasa hivi? Hebu kaa nao. Na kuanzia leo uko unaitwa Chiguna.
Kivule.
Ndio mkuu.
Nafikiri mpaka sasa hivi Chiguna hajaibuka.
Mkuu. Namuona Chiguna anawasili.
Safi, safi. Ila amechelewa, analeta dharau.
Adhabu apewe.
Chiguna, kwa nini umechelewa?
Ndio. Tatizo ni mke wangu mkuu. Alikuwa anafanya ibada na ndio maana nimechelewa.
Alikuwa anafanya ibada, ndio maana umechelewa.
Ndio.
Ninaona imani yako katika chama inashuka. Vyote tulivyokulisha ili imani ijengeke, sasa naona inapungua. Chivule.
Ndio.
Nafikiri siku 7 zimeshatimia.
Ndio.
Na hakuna kitu chochote Chiguna alichokitengeneza.
Mkuu, hakuna msamaha tena. Inabidi apewe adhabu kali.
Wewe dada mtu, unakumbuka adhabu tuliyosema?
Ndio.
Nilisemaje?
Kangu asipotimiza pewa adhabu.
Ndio, ndio, ni kweli kabisa. Ndivyo hivyo nilivyoagiza. Adhabu inabidi uwajibike. Sawa Chiguna?
Usifanye hivyo mkuu.
Inabidi nifanye hivyo na ninakupa malazi. Sogelaga. Kuanzia leo na kushusha cheo.
Usifanye hivyo mkuu, mimi nitajitahidi.
Cheo chako ninamupa Chilogopa. Chilogopa.
Na mkuu.
Kuanzia leo unachukua cheo cha Chiguna.
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio mkuu.
Umeelewa?
Sawa mkuu.
Na kuanzia sasa hivi Chiguna tunakushusha cheo. Pia ninakupa malazi. Utaumwa.
Mkuu, muda tuliompa
Unatosha. Unatosha. Muda unatosha. Lazima tukupe adhabu na uruhusiwi tena kubisha wala kuongea.
Mwanangu vipi? Wifi! Mwanangu! Wifi!
Babu ule. Babu ule anakuja babu. Babu ule anakuja. Babu anakuja ule babu. Babu ule. Ah, babu anakuja babu. Babu anakuja. Babu anakuja. Babu anakuja. Babu anakuja. Babu anakuja. Gari ya Magomba imeteremka huko na usafiri wa treni kapaa huko angani. Mwanza hiyo, Mwanza hiyo, Mwanza hiyo, hiyo hiyo. Ah, gari yangu hii. Gari kalipa baba hii. Ah, kanilisisha mama. Kanilisha mama huko. Huko mama. Kanilisisha. Wewe pakia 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 magogo, pakia pakia huko. Huo mkaa huo.
Subhanallah. Unashtuka nini?
Una tatizo gani shehe wangu?
Tatizo ambalo lilokuwepo, mimi ninachotaka uache kazi ninayoifanya mimi ukaje ukaiharibu.
Siwezi kuharibu mimi, anayeharibu Allah.
Mimi ninachokwambia uache kuharibu kazi yangu. Mimi nina uwezo wa kuwapa watu maradhi.
Ah, shekhe huwezi. Hii dunia kuna watu wamepita. Alikuwepo Firauni, alifikia daraja ya kujiita Mungu, lakini mpaka leo yupo katika mgongo wa ardhi. Shehe, badilika. Ukizingatiwa unasema unategemewa hapa imamu shekhe.
Hilo linafahamika. Ninachotaka mimi kukwambia usiingilie kazi zangu.
Shekhe, mimi siingilii kazi zako bwana, mimi nafanya kazi za Allah tu.
Ninakupa onyo.
Mimi sikuogopi kabisa kwa mambo yako haya. Kama ushirikina mimi siogopi, mimi namuogopa Allah peke yake.
Kwa hiyo ninachokwambia unapinga.
Napinga mbele ya Allah, napinga.
Unapinga.
Kwa nguvu za Allah hunifanye chochote. Kwanza ondoka kwangu, unanipigia kelele.
Wewe unanitumbukiza kwenye maji, kwa nini unanitumbukiza kwenye maji? Alafu wewe umeniangalia mpaka unaingia kwenye maji. Muone kwanza. Umemwangalia nani? Huyu hapa, huyu mjinga kweli huyu. Jamani.
Nimependeza, nimependeza. Nimependeza, nimependeza. Gari yangu hiyo. Ngoja nipande kwenye boti sasa. Sasa nasafiri na boti sasa jamani, nasafiri na boti jamani. Tutaonana ng'ambo, tutaonana ng'ambo eh. Kweli eh. Kweli. Jamani, mafuta yangu yameisha humu. Ah, sasa wewe lete mafuta basi. Wewe ulete mafuta bwana. Ah, haiendi sasa, haiendi.
Haiendi.
Haiendi. Ah. Haiendi. Rusha, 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 rusha. Rusha. Hapo unaonekana wewe unaweza kurusha, unajua kurusha jamani. Wewe unajua. Wewe nikokeshe. Nikokeshe. Nikokeshe vizuri. Nikokeshe. Nikokeshe. Nikokeshe.
Kunywa haya maji yatakusaidia kwa uwezo wa Allah.
Ila hata ustazi alinipa dawa za kisuna, lakini zile itakuwa zilikuwa si dawa za kisuna. Kwa ninavyojua mimi, kama zingekuwa dawa za kisuna zingenisaidia, lakini zile zilikuwa si dawa za kisuna kwa imani yangu, sababu hazijanisaidia.
Ustazi gani?
Ni huyu imamu wa msikiti ndio aliyenipa hizo dawa za kisuna.
Sawa. Basi ninachokwambia kwamba jitahidi kufanya ibada.
Ndio.
Jitahidi kufanya ibada usiku na mchana. Jitahidi kufanya istighfari mbalimbali. Jitahidi kufanya dua. Allah atakujalia, atakusaidia.
Inshallah.
Atakusaidia matatizo yako, atakuondoshea matatizo yako, kwa sababu kila mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu basi humjalia na humsaidia.
Inshallah.
Jitahidi sana kufanya ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo mtoaji. Anampa anayemtaka na anamnyima anayemtaka.
Ndio.
Kwa uwezo wa Allah na maji haya niliyokupa, basi Allah anaweza akafanya wepesi tatizo lako likaondoka.
Inshallah.
Kwa kile unachokitaka atakujalia.
Inshallah.
Jitahidi sana kufanya dua, kufanya ibada mbalimbali usiku na mchana, mlilie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mtoaji. Sisi watu wote hapa tunamuomba Allah. Umenielewa vizuri binti?
Nimekuelewa.
Jitahidi sana kufanya ibada, dua usiku na mchana, mlilie Allah.
Sawa.
Yeye ndo mwenye kutoa. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Basi jitahidi sana hizi dawa zote, lakini Allah ndo mwenye uwezo wa kuitia nguvu dawa hii na dawa hii na dawa hii na hii na mambo mengine tofauti tofauti. Cha msingi sana kama nilichokwambia, jitahidi kufanya ibada, dua tofauti tofauti, mlilie Allah, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Sema inshallah.
Dada wangu, wewe ndio nguzo yangu. Mume wangu anaumwa ndo kama vile ameshakuwa chizi.
Sasa ujue mimi nishakuozesha wewe. Cha kukusaidia hapa, uende kwa ndugu wa upande wa mume ukadai talaka.
Talaka?
Ndio.
Siwezi kudai talaka mama.
Basi hapa kwangu mimi siwezi kupokea.
Talaka ni dhambi mama.
Sikiliza. Kisheria mimi nitafungwa. Kidini hairuhusu kumpokea mke wa mtu. Ndio maana nakwambia nenda kwa upande wa mume yule, waambie wakupe talaka yako ndio utaweza kukaa hapa kwangu.
Mume wangu hajafa, ule ni ugonjwa, siwezi kumkimbia, ule ni ugonjwa tu mama.
Kama huwezi toka kwangu. Mimi siwezi kumpokea mke wa mtu. Mama, nyanyuka uende kwako.
Mama. Mama, nisaidie mama yangu.
Hey, wewe mtoto, naomba uniache. Nyanyuka rudi kwa mume wako.
Mama.
Wale wa ndani nimechoka. Ni bora tu niondoke zangu nyumbani. Nahitaji talaka yangu niondoke.
Sasa mke wangu, tunakuja kugombania nje wakati ndani kupo. Hiyo talaka unaidalia mlangoni mke wangu. Kwanza unaondoka unaenda wapi?
Naondoka zangu nyumbani.
Sasa unaondoka nyumbani nani kakupa ruhusa?
Nimesemaje? Ninachokiomba naomba talaka yangu. Kwa haya mambo yako ya ndani mimi yashanichosha. Sitaki.
Sikia nikwambie, mimi najua kuoa sijui kuacha.
Hujui kuacha? Mimi nilikwambiaje wewe kuhusu mambo yako ya ndani?
Sasa mambo sikiliza, ngoja sikiliza. Ngoja. Please. Hebu cool down. Punguza jaziba mke wangu.
Nimechoka na vitu vyako ndani mume wangu. Unajua kabisa kama ndani umeweka mizigo yako. Kichwa kufanya ulale nje kitu gani? Mimi usiku inanisumbua silali. Kwa sababu gani nifanya hivyo?
Wewe mwanamke, ngoja nikwambie, mimi kwanza jambo la kuniambia mimi nimelala nje unanivunjia heshima. Sawa? Mtu mzima kama mimi nilale nje. Mimi nyumba nimejenga kama hii nilale nje. Nimechelewa kurudi, sema nimechelewa kurudi. Katika safari zangu hizo za usiku nimechelewa kurudi. Umenielewa mke wangu?
Nimesema nataka talaka yangu baba niondoke. Mimi vitu siwezi. Kwetu vitu kama hivi hakuna, nishakwambia. Kwetu vitu kama hivi hakuna. Eh?
Sasa sikiliza, mimi najua kuoa, sijui kuacha.
Mimi utaniacha.
Nikuache?
Nimesema kama hujui kuacha, unajua kuoa, mimi utaniacha. Kwa mivitu yako ya ndani unatembea tembea, usiku silali, utaniacha. Niandikie changu niende.
Ah, rudi ndani.
Ndani mwako sikai. Sirudi ndani mwako. Huu mguu ndio ushatoka. Unaambia mguu kutoka, mtume kauombea. Ndio ninatoka mtume akaniombea mbele.
Rudi ndani nimekwambia.
Sirudi.
Sasa usikii si ndio? Wewe!
Ndio sana zingua huyu 7,000 si dukani hiyo mwanangu.
7,000 ndo mauza anauza kuku au?
Sasa mwanangu wewe fikiria hii 3,000 hailipi mwanangu, japokuwa nina ziki ndiyo mwanangu.
Oya sikiza. Omi, mge shilingi 4,000.
4,000 kula mwanangu.
Chizi huyu hapa. Huyu hapa chizi. Ananifukuza huyu.
Utaenda. Lazima ufike kwa ustazi. Huyu afike. Zingua hata sio kina mama kweli. Wewe piga kelele unapojua. Nenda kwa sababu gani? Ukienda huko wewe. Kwa nini? Wewe piga kelele unapojua. Nenda kwa sababu gani? Ukienda huko wewe. Kwa nini? Babu anakuja huyu gani? Babu huyu bwana. Wewe huyu mzee. Wewe babu. Babu.
Naona Chivule kabadilisha kabisa imani, kwa sababu simuoni kabisa kwenye rada zetu.
Ni kweli kabisa, namuona ametusaliti, ametusaliti. Huyu mtoto ametusaliti. Kivule afai kabisa, ametusaliti katika jeshi letu. Sasa kilichokuwepo lazima na yeye tumfanyie ushenzi, tumfanyie ukafiri, tumfanyie mambo mabovu.
Mkuu, namuona mwana Sesela anakuja.
Mwana Sesele, Kaka yako yuko wapi?
Ndio mkuu. Sijui mkuu.
Anaonekana kabisa ametusaliti, kazi niliyomtuma hajaifanya. Sasa mimi nitakachokifanya ni kukukwamisha.
Mkuu, kazi uliyotutuma na Chigona amekwama kwa shehe.
Ha ha ha. Safi, safi sana. Huyu shehe ananitafuta sana. Dawa yake huyu shehe sijui anataka tumpe rushwa, kwa sababu nashindwa kuelewa kwa nini anaizuia kazi yangu mimi, wakati kazi yangu mimi ndio inayonisaidia. Cha msingi hapa cha kufanya, huyu shehe na yeye lazima tumfanyizie. Vita vimeanza.
Ndio mkuu.
Hili ni jeshi la watu watatu.
Ndio mkuu.
Sasa hivi tunatoka hapa tunakwenda nyumbani kwa shehe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimewaacha kwa muda ili tupate kumuona huyu bwana. Tena huyu ndio shehe wetu mkuu katika mji huu. Na tena ni ustazi wetu, anatufundishia watoto wetu.
Anafahamika kabisa
Lakini leo tunamkuta katika hali hii, hali ya kudhalilika kama hivi. Huyu ni shehe mkubwa katika mji huu
sana sana.
Yaani
Tena imamu wetu huyu.
Yaani kumbe mzee mchawi.
Na anatufundishia mpaka watoto wetu. Lakini leo hii tunamkuta katika hali kama hii, hali ya kudhalilika. Hali kama hii si hali nzuri ndugu zangu. Shiriki ni kitu kibaya. Hii ndio faida yake. Nilimwacha tu kwa muda ili upate kumuona.
Kweli dunia hii.
Hii ni hatari jamani, huu ni msiba.
Auliwe huyu.
Huyu jamani alikuwa chizi, si mnamjua?
Ndio.
Na alikuwa katika hali kama hii.
Jamani.
Alikuwa na hali kama hii. Basi tukamfanyia dua. Mwenyezi Mungu amemnusuru, yuko katika hali hii.
Alhamdulillah.
Amerudi katika hali nzuri. Tupo naye tunafanya ibada, kaacha kabisa mambo haya. Jamani, shiriki sio nzuri.
Kweli kabisa.
Tumrejee Mwenyezi Mungu.
Amin.
Tufanye ibada kwa nguvu zote, lakini tusiwe tena katika mambo kama haya. Hii sio tabia nzuri. Watu wamelala majumbani mwao, mnawakera, mnawafanyia nini vitimbi? Haitakiwi. Dua na ibada jamani ni kitu cha muhimu. Tena inahitajika kweli kweli ndugu zangu.
Kweli kabisa.
Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Tutaamuru hawa, tutawatembeza mji mzima yani wadhalilike tu na mambo yao wanaoyafanya.
Ndio.
Ndio.